Afisa maafa na meneja wa TARURA atafuatilia kwa karibu na mkurugenzi yupo. Asante Mheshimiwa James.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuniona. Swali langu lina vipengele A na B. A, ni lini stendi ya Buza itakuja kufunguliwa? Maana mpaka leo kila wakati tunaahidiwa kuwa kesho, kesho kutwa, lakini muda unazidi kwenda na unavyojua Buza sasa hivi inapokea wageni wengi. Leo stendi mpaka sasa imekwama. Nini kinachokwamisha hiyo stendi?
Majibu mkurugenzi.
Asante Mstahiki Meya, ni kweli mara ya mwisho Mheshimiwa James aliuliza swali kama hili na hii ni mara yake nyingine anauliza. Nirejee majibu yangu, lakini kwa kuweka msisitizo katika majibu hayo kwamba kwanza stendi ya Buza imeshakamilika pamoja na frame zake. Lakini mbili, Mstahiki Meya, kwenye majibu yangu ya awali kwenye kikao ambacho bahati mbaya sikukumbuka tarehe, nilisema kwamba tuko tayari kwa ajili ya kuzindua. Lakini tatu ni kwamba tulipitisha mpaka viwango vya upandishaji kwenye zile frame. Sasa Mstahiki Meya, mimi niendelee kukuhakikishia kwamba wakati wowote sisi tuko tayari kwa ajili ya kuzindua, na niseme kwamba wenzetu wa DMDP watakapotukabidhi, kwa sababu mali hizi hazijakabidhiwa, tunatakiwa tukabidhiwe soko la Buza, stendi, soko la Zakhem pamoja na uwanja wa Mto Yanga. Naamini siku hiyo hiyo tutatangaza ufunguzi wa stendi hiyo.
Mheshimiwa Charo.
Asante Mstahiki Meya, na mimi nianze kupongeza halmashauri yetu, mkurugenzi, watendaji pamoja na madiwani pia kwa kazi nzuri ambazo mnafanya. Lakini mimi swali langu ambalo nilikuwa naelekeza kwa upande wa TARURA, kwanza tunashukuru sana kwa kuweza kutuwezesha na kujenga barabara hasa za ndani, na kipindi hiki cha mafuriko kuna sehemu baadhi kwa kweli mmeziokoa, lakini kuna shida moja, hizi barabara zimetengenezwa hazijaweza kumaliziwa. Naomba nizitaje kwa kata ya Miburani kuna mitaa miwili, kuna mtaa wa Kitomondo na Keko Machungwa, pia kata ya Chang'ombe barabara ya Basla na Mganda. Hivi ni lini sasa zitaenda kumaliziwa? Asante.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mheshimiwa Diwani yuko sahihi. Barabara hizi tumekuwa tukizijenga kwa phases kutokana na fedha jinsi ilivyo, ili kuweza kugusa huduma hizi kusambaza kwa maeneo tofauti tofauti. Lakini kwa mwaka huu wa fedha tumeshaingia mkataba na mkandarasi Masi and Sons Construction Limited, mkataba wa milioni 645. Barabara ya Mganda tutaenda kuweka kipande cha zege cha mita 300 ambacho ninaamini kitafika pale kuunganisha na ile Temeke Mbagala. Lakini Keko Machungwa pia tutaweka mita 400 kwa kiwango pia cha zege. Lakini hivyo viwango vingine vyote vitaendana sambamba na maboresho ya miundombinu mingine inayohusiana na hizo barabara maeneo hayo. Nashukuru Mheshimiwa.
Asante. Asante. Mheshimiwa Chikole.
Asante Mheshimiwa Mstahiki. Swali langu lina A na B. Kwanza kabisa napenda kuipongeza management kwa kazi nzuri wanayoifanya pamoja na watendaji wote, madiwani wote. Swali langu nalielekeza kwenye soko la Rangi Tatu. Naipongeza serikali na halmashauri kwa ukarabati wa soko lile baada ya kuungua. Lakini je, halmashauri ina mpango gani ya kuingiza kipato kupitia vile vizimba ambavyo kuna watu walivishika na hawaonekani na hawavifanyii kazi? Kwa hiyo kuna upotevu pale wa mapato. B, halmashauri ina mpango gani ya kuwatengenezea mazingira rafiki kina mama lishe wanaofanya kazi kwenye eneo lile, kwa sababu maeneo yao ni madogo na maeneo wanaotumia kupikia pia sio rafiki. Asante.
Asante. Mkurugenzi, afisa masoko, za majibu.
Asante Mstahiki Meya, ninaomba nijibu Maswali mawili A na B ya Mheshimiwa Chikole kuhusu soko la Mbagala Rangi Tatu. Ni kweli soko hilo limepeleka fedha nyingi kwenye serikali, lakini nikupongeze wewe binafsi pamoja na baraza lako la madiwani, lakini upande wa pili wataalamu wenzangu na hasa upande wa mipango miji. Soko hilo kwa zaidi ya miaka 20 lilikuwa halina hati. Tumepata hati hivi karibuni, kwa hiyo hilo soko lina sasa kwa juhudi hizo hizo ambazo tumeendelea nazo ambazo hazikuwa zimefanikiwa muda mrefu, tunaamini haya uliyoyauliza yatakwenda kufanikiwa. Moja, kuhusu vizimba, masoko yetu yanaendeshwa na wafanya biashara wenyewe, kwa maana kuna kamati za masoko ambazo zipo, lakini kamati za masoko hazipori, hazichukui nafasi yetu sisi kama halmashauri, kwa maana ya baraza lenu la madiwani na wataalamu. Kwa hivyo kuna miongozo ambayo ipo kuhusu vizimba, tunayo miongozo, na katika maboresho ambayo tunaendelea nayo, tulifanyia maboresho soko hilo kwa udharura wake, lakini maboresho hayo tunaendelea kufanya kila kukicha kwa kupitia bajeti ambayo tumeitenga ya maboresho ya masoko. Swali la pili kuhusu kuweka mazingira rafiki kwa wafanyabiashara. Ni kweli wafanyabiashara ili waweze kufanya biashara na biashara zao ziwe na tija, sisi upande wa pili wa serikali tuweze kupata mapato ya kuendesha halmashauri, ni lazima tuwatengenezee mazingira bora, mazingira mazuri ya kufanya biashara. Na hiyo hasa ndiyo ndoto ya Mheshimiwa Rais, kwamba tunapokuwa chini huku sisi serikali za mitaa ni kurahisisha shughuli za kila siku za utendaji kazi wa wafanyabiashara. Na kwa kuzingatia hilo sisi tunaendelea kuboresha. Na Mheshimiwa Chikole tu nikwambie kwamba kwenye soko hilo, mbali na kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara, tumetenga eneo kwa ajili ya kina mama kunyonyesha, na haya yalikuwa ni maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tunazingatia hilo, na sisi kama halmashauri tutahakikisha tunayatekeleza hayo. Mchango wako tumeupokea na tutaenda kutekeleza. Asante.
Wachezaji wawili. Mheshimiwa Usama, utamalizia Mheshimiwa Chikole.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Mimi nina maswali mawili yenye A na B.
Uliza.
Lakini kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuletea fedha kujenga barabara, lakini pia na kituo cha afya, lakini pia ofisi ya mkurugenzi kusimamia fedha hizo, hatimaye tumepata kituo cha afya. Ni lini sasa kituo kile cha afya kata ya Kilakala kitakwenda kufunguliwa baada ya kukamilika? B, idara ya TARURA. Baada ya DAWASA kupitisha miundombinu ya mabomba, kuna uharibifu umetokea kwenye hizi barabara za DMDP. Ni lini sasa hawa DAWASA watakwenda kurudishia ile miundombinu ambayo imeharibika kwenye zile barabara zetu ambazo zimejengwa kwa fedha za DMDP? B, taa za barabarani karibu asilimia kubwa haziwaki kwenye huu mradi wa DMDP, si Kilakala tu, kata nyingi ambazo mradi ule wa taa nyingi taa haziwaki. Ni lini sasa taa zile zitakwenda kufanyiwa matengenezo ili ziweze kuwaka kama ambavyo ilivyotarajiwa? La mwisho, ni lini sasa Bongotonyo pale tutapeleka pampu kwa ajili ya kupunguza yale maji ambayo yameshakuwa ni adha kwa wananchi wa eneo lile? Naomba kuwasilisha.
Asante. Mstahiki Meya, kwa heshima na taadhima nijibu swali la Mheshimiwa Usama kama alivyouliza kwamba ni lini kituo cha afya kile kitakamilika kwa maana ya kuanza kutumika. Naomba nirejee kwenye jibu langu ambalo nilijibu kwa Mheshimiwa Gama kuhusu kituo cha afya Mtondoka. Nilisema kwamba kituo hiki kitakamilika ndani ya mwezi wa 12 na tayari, Mstahiki Meya, taratibu zetu za ndani za kuagiza vifaa tiba kwenye vituo vya afya zinaendelea, lakini tayari tunaendelea na utaratibu wa kupeleka wataalamu kwenye vituo hivi vya afya. Mstahiki Meya, naomba kuwasilisha.
Asante TARURA.
Naomba nijibu maswali ya Mheshimiwa Usama, diwani wa Kilakala, kama ifuatavyo. Taa za barabarani, tunakiri kwamba na si Kilakala, taa zetu nyingi za barabarani kwa sasa hivi haziwaki, Sio kwamba zimeharibika, maana yake taa nayo ni kama gari, inahitaji service mara kwa mara. Sasa kwa kipindi hichi cha miaka 4 au 5 ambazo zilikuwa zimewekwa hazijafanyiwa service ya aina yoyote, na hilo tumeshaliona, na kwa kuwa tunatambua sheria ya uendeshaji wa miji, sheria namba 50 na 55 inazitaka mamlaka za serikali za mitaa kwa maana ya manispaa na wilaya au halmashauri kusimamia hizo taa, lakini na kuzifanyia ukarabati wake. Sasa tunatambua hivyo na tuna fedha za kutoka kwenye manispaa. Hiyo ni moja ya component ambayo sisi tutaweka ili tuweze kupata mkandarasi mwenye uwezo huo wa kuzikagua lakini na kuzifanyia service. Kwa hiyo ni mwahidi tu Mheshimiwa Diwani kwamba swala hilo kwenye hii mikataba mipya ya fedha zetu za own source tumeliangalia na tutakwenda huko.